Wakazi wa Dar es Salaam wamesema kukatika umeme mara kwa mara kumechangia kupata hasara hususan kwa wafanyabiashara wa bidhaa za vyakula. Kufuatia malalamiko hayo, shirika la umeme nchini TANESCO limesema tatizo hilo limechangiwa na kuzimwa baadhi ya mitambo ya kufua umeme wa gesi asilia. Henry Mabumo anaripoti hiyo.
Kwa takriban miezi 4, hali ya upatikanaji wa huduma ya umeme katika mkoa wa Dar es Salaam inaonekana kuwa kitendawili na kuathiri biashara na maisha ya kawaida ya watu.
Tatizo tunalipata sisi, umeme tunanunua, tunakuwa nao, ila unakatika. Tunaathirika kwa sababu umeme ukikatika, hizi nyama pa kutunza panakuwa tatizo, mafriji yanakuwa yafanyi kazi, inayobakia nyama kama hivi unavyoona, hakuna mtu kuichukua kwa bei ya 8,000. Matokeo yake tunauza kwa bei ya chakula cha kulisha wanyama, mbwa, tunauza 2,500 mpaka 3,000 kwa kilo moja.
But then vyakula vinaharibika kwenye friji, unakuta mnunua chakula cha muda mrefu, chakula kinaharibika ndani katikati ya mwezi, saa nyingine na watu ambao wanasubiri mishahara, inakuwa kidogo inakuwa ni tatizo.
Maharage Chande ni mkurugenzi mkuu wa shirika la umeme nchini TANESCO, amegusia sababu za kukatika katika umeme kwa mkoa wa Dar es Salaam na maeneo mengine.
Sababu ya kukatika uchakavu wa miundombinu yetu. Kwa dawa ya mtambo chakavu ni kubadilisha, kuweka mpya. Kimara na Mbezi, nitakwambia transformer ya Luguruni imekuwa overloaded. Ukiniambia Mbagala, nitakwambia transformer ya Mbagala imekuwa overloaded. Ukiniambia Kunduchi, nitakwambia Kunduchi transformer imekuwa overloaded. Kwa hiyo tunayajua matatizo.
Lakini pia anaweka wazi majibu ya changamoto hizo.
Majawabu yake ndiyo tunayajua. Ukitaka kutatua tatizo la Kunduchi, unanunua transformer kubwa ya Kunduchi. Ukiweka oda, ndio wanaanza kuisuka, ambayo inatumia miezi 10. Kuisafirisha mpaka ifike hapa miezi mingine miwili. Kuiclear hapo bandarini mwezi mwingine mmoja. Ifike site ifungwe ianze kutumika miezi mingine miwili. Na ndio maana unakuta tangu mwezi Novemba tulikuwa tumewaambia kwa mfano Kunduchi transformer imekuja na ilikuwa inapita kwenye hilo loda imeenda mpaka pale. Lakini tutaiwasha lini? Mwezi ujao.
Hii inayoonekana hapa ni mitambo ambayo inafungwa na shirika la umeme nchini. Lengo kubwa likiwa ni kuondoa changamoto iliyojitokeza ya kukatika katika kwa umeme hususa katika makazi ya watu katika eneo hili la mkoa wa Dar es Salaam. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa TBC.